Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa wewe ni nani? Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa mke wa nani we? Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa Kidawa mama, Kidawa nguvu ya kiza, Kidawa we, Kidawa, Kidawa nguvu ya kiza. Ah, nguvu ya kiza. Oh, ah. Kidawa mzimu gani, mzimu gani? Oh, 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 ah.
Mwamvita, mwenzio kuna jambo linanitatiza, sijui nisemeje.
Jambo gani tena hili?
Semeni, kuna jambo kaniambia linanikosesha amani kabisa.
Sasa si ungeniambia tujue tunafanyaje?
Sawa, subiri niende mwenyewe nikajionee mwenyewe, afu nikirudi nitakwambia kila kitu.
Sawa. Kama utaona mimi ni msaada kwako basi utaniambia.
Sawa, haya ndo maneno.
Ah, nguvu ya kiza. Oh, ah.
Vipi?
Fresh. Ila Jaba kadata mzee.
Jaba kadata kivipi yani? Mbona sikuelewi yani?
Jaba kadata.
Jaba kadata vipi?
Maana unajua nilitoka hapa nikikwambia naenda kumcheki. Oya, naingia ile mazingira pale kwake. Oya, Jaba anaongea mwenyewe.
Subiri kwanza. Unajua bwana utakuwa unazingua. Wewe si umeniambia Jaba kaoa wewe?
Ah, ndio mimi nimesikia Jaba kaoa. Na ndio maana nimetoka ili nikahakikishe kweli. Lakini nafika pale mazingira nayo yakuta Jaba, yani Jaba. Jaba kawa chizi.
Oya. Wewe utakuwa una njaa. Na kama una njaa ya chips tayari ndizi hapo nikupakulia ukae hapo ule. Sababu uletezo hizo fix.
Oya, mimi nimeshiba, yani niko furu. Lakini kitu ambacho kinachostaajabisha kabisa, ule mlango umefunguliwa lakini hakuna mtu. Mlango umefunguliwa, hakuna mtu mzee wangu.
Basi poa. Jaba sana kama mtani hapo. Wewe si mwanangu mimi.
Ndio.
Kesho kabla sijafika hapa golini, mimi nitatimba pale, nitakuja nitaenda kumwangalia. Nijishuhudie mwenyewe nione kama kweli kadata au uleta mgo zako.
Fanya hivyo mwanangu.
Kama kweli.
Fanya hivyo. Jaba kawa chizi, chizi, chizi.
Ah.
Unaenda utaenda kujionea vipi hapa? Nikusaidie nini?
Sikia mwanangu. Hizo nani uchukua nani katupe hapo hapo kwa sababu nini? Wateja washakuwa wanakaribia kuingia.
Barida.
Wangu Kidawa, kuna kitu mimi kinanichanganya sana, tena nikifikiria kichwa changu kinapata moto. Ili jambo ambalo kila ndugu ambaye amenizunguka mimi, awe rafiki, awe dada, awe mama, kila anapokuja hapa nyumbani ananiletea mambo ya ajabu na kuniona kama mimi hamnazo vile. Eh? Sasa sielewi kwa sababu gani, yaani nashindwa kuelewa kwa nini wananichukulia hivi.
Ni kweli mume wangu, mi nachohisi ndugu zako, marafiki zako hawapendi kuona mi naendelea kuishi na wewe.
Hilo wazo, kwa sababu hata nikiwaangalia hawa rafiki zangu, nikimwangalia kabisa Ugwadu na mwenzake yule Amijei, tukikaga tu pale kwenye banda la chips kwenye kijiwe chao, Wao maneno yao yani ya shomba shomba shomba. Wanaonekana kabisa wana wivu na mimi ndoa yangu. Sasa kwa nini wao wasioe? Au kwa sababu mimi nimeoa mke mzuri basi hapa mtaani ndio ikawa yote kero kunizungumzia mimi?
Nahisi ni wivu wao tu, hamna kitu kingine.
Sasa mke wangu, mimi nataka niwaonyeshe kwamba mimi najua kuchagua.
Sawa.
Sasa mke wangu, naona baridi limezidi hapa nje. Tuingie ndani kidogo.
Sawa mume wangu.
Sawa.
Unajua kuna jambo nashindwa kuelewa, maana tangu nimekuona pale sura yako ilikuwa inaonyesha wazi kuna matatizo makubwa yamekukuta. Naomba uniambie ukweli wako wote.
Kwa majina naitwa Nuru Hamidu Kapangwa. Ni mtoto wa pili katika familia yetu ya watoto watatu. Maisha niliyopitia yamenikomaza sana, maana kuna mwanaume niliwahi kuishi naye.
Nachokwambia naomba unielewe, mpumbavu mkubwa wewe.
Naomba niache tena, naomba niache kabisa, naomba niache.
Unasemaje? Unatoka nje unanidharau, ndio? Unatoka nje unanidharau, unatoka nje kivipi?
Ndio.
Kwamba unanidharau.
Ndio nimeamua kutoka nje, unataka nifanyaje? Nimechoka kuishi maisha humu ndani. Maisha kila siku manyanyaso.
Choka. Ina maana kwamba tumeshinda kuelewana humu ndani, tunakuja kuzozana hapa nje, si ndio? Nisikilize wewe mwanamke. Ninachokwambia naomba unielewe. Na usiponielewa nitakuja kufanya kitu hicho. Dunia mzima itakuja kuniona mimi jambo.
Hivyo ni mwanaume gani? Siwezi nikakuzalia bila kufunga ndoa na siwezi kabisa nikazaa. Siwezi nikazaa mimi.
Si nini? Unaongea kitu kuhusu nini? Unanitukana, si ndio? Unanitukana, si ndio? Unataka kunidhalilisha hapa mtaani, si ndio? Nishakwambia kwamba nahitaji mtoto na si vinginevyo.
Hivyo mwanaume huoni hata aibu? Yaani huoni kabisa aibu? Yaani unawaza mtoto badala ya kuwaza ndoa. Hivi ni mwanamke gani anaozaa bila ndoa? Mimi siwezi. Na kama wanazaa hao, mimi sio mimi. Nioe kwanza ndo nitakuzalia. Nimechoka.
Unasemaje?
Nimesema siwezi.
Aibu. Hapa kuna aibu hapa kwenye haki yangu. Kuna aibu hapa kwenye haki yangu. Ina maana kwamba wazazi wangu watanichukuliaje mimi? Kutwa nzima kwa wanangu watanichukuliaje mimi? Kwa wanangu mabichi boy wenzangu watanichukuliaje mimi? Natembea na wenzangu wote na watoto. Mimi peke yangu sina mtoto kasanga mkubwa wewe. Kwa nini unashindwa kunielewa mbwa wewe? Sawa. Tutakuja kuonana. Tutakuja kusomana. Mbwa. Unachukua mimi yangu, si ndio? Unachukua mimi kasanga au vipi? Kenge maji wewe. Mimi naondoka. Lakini tutakuja kusomana baadaye.
Oa we mpanya.
Oa, sana nakuaje bwana?
Oa babu vipi? Na godi godi boss wewe kali.
Ah, si unajua tena mwanangu itikeli.
Au sio?
Harakati.
Au sio?
Nilikuwa naelekea zangu hivi, si unajua leo
Mbona mtaani mwanangu sikuoni, maskani sikuoni, yani siku hizi upo kimya sana yani.
Mimi nisema nini mwanangu? Shemeji yako mwanangu ananizingua kinoma mwanangu. Ananichanganya ile mbaya.
Mpanya, sikiliza mwanangu. Mimi najua shemeji hawezi akazingua. Unaelewa? Ila wewe ndo una mambo mengi, wewe ndo unazingua. Mimi sikufichi, mimi kichwa chako hakina kuchana ile na kuchana kitu lili. Wewe ndo unazingua. Kwa sababu shemeji hawezi akukuta hizo pigo wewe, afu mwenyewe muone itikeli zile zile yani. Ila wewe ndo unazingua.
Sio hivyo mwanangu. Sema nini? Shemeji yako azingatii tikeli, au sio bwana? Kuna vitu mimi nilikuwa navihitaji kwake, au sio? Sema yeye hataki. Mimi nifanyeje sasa?
Sasa nisikilize nikwambie. Wewe unahitaji vitu kutoka kwa shemeji, unahitaji vitu kutoka kwa mchuchu. Basi wewe tele tala mambo yako, kuwa mpole. Shida yako wewe mwanangu, masuala ya kijioni atakuhitaji nyumbani kwenu kwenye familia yako. Ndio shida iko hapo. Lakini ukiwa mpole unamsikiliza nini, unamzingatia nini? Ah, watoto wa kike tu babu. Umeelewa? Yaani wameomba kwa nababa kutusikiliza sisi.
Au sio?
Kwa hiyo hata kwa mwenyewe sometimes unajishusha, alafu leo itikadi zako zikishaenda ndo unapaniki. Sema sawa, wachukulia kama leo unamsomea mtu misondo ndani. Hiyo haikamu babu mwanangu.
Ah. Unajua nini? Nyinyi ndio wake zenu wanakupelekesheni kama ming'ombe yani mwanangu. Au sio bwana? Mwanamke kama kufai one time moja ya kuzingatia tikeli, unakimua tu.
Kwa hiyo mwanangu mimi unanichukulia mimi kolo, ni mimi mbuzi naendeshwa au sio?
Hapana, sijamaanisha hivyo mwanangu. Unajua.
Usinipe tano mbona hivyo babu?
Sijamaanisha hivyo mwanangu bwana. Si unajua mwanangu.
Unanijua itikadi zangu unajua mwanangu.
Ila nini nilikuwa naelekea wapi mwanangu?
Mimi naelekea zangu maskani, si unajua itikadi zangu mimi muda saizi sielewi. Yaani ikikaa 6, ikaa 27, ikaa 28 hazipandi.
Au sio?
Nikaona ngoja nishuke zangu pale chini nikapata vitu vya kimsumari, si unajua?
Da. Sema nini? Tuongozane wote mwanangu. Sababu mwenyewe kichwa changu pia kipo sawa.
Ila sikiliza kiumakini babu. Vishoya leo napenda vishoya, alafu ule ndo kwenye utamu. Sikiliza babu, leo tunaenda pale mwendo wa bandika bandua, cha kwako cha kwangu.
Oya, usiwaze mwanangu, niko vizuri baba.
Baridi tukanyage.
Sio kwema ndugu yangu.
Kuna jipya gani tena?
Weza mimi leo tena nimegombana na Mpanyangula.
Sababu
Sababu ni ile ile. Mpanyangula anataka nimzalie mtoto. Alafu mimi nawezaje kumzalia wakati unajua kabisa sijafunga naye ndoa? Lakini kila siku ni makelele ndani.
sikia Nuru, nikwambia shoga yangu, kwa wazo hilo hata mimi nakuunga mkono. Tena usisubutu wala kujaribu kuzaa na yule mwanaume kabla ya kukuoa. Usijaribu kabisa. Hivi unaona hapa mtaani kuna watoto kibao wanahangaika tu na mama zao. Mababa hapo huko mitaani wamevaa suruali, wamevaa mikanda nje, wanatafuta wanawake wengine. Nuru shoga yangu, hata mwenyewe Mungu hapendi kuzaa kabla ya ndoa. Kama haiwezekani, wewe si uondoke. Kwa nini unamng'ang'ania wewe Mpanyangula? Una kwenu wewe? Kwani wewe Mpanyangula ndo babako na mamako?
Yaani sio hata nifanye nini. Nimeshajaribu kumuelewesha, tufunge basi ndoa, nitakuzalia. Yaani sio kama mimi sitaki mtoto, nataka. Lakini Mpanyangula anataka kwanza nimzalie ndo ndoa itafuata. Kweli hiyo inaweza ikawezekana?
Tena usisubutu kabisa kuzaa kabla ya kuolewa, usijaribu. Na ukiona hivyo mwanaume hana nia na wewe, ana shida tu na mtoto. Ataenda kutafuta mwanamke mwingine akisha kuzalisha. Wewe utabaki tu hapo hapo shogangu, ndoo utaisikia kwenye bomba. Najua kali hili. Hey.
Basi mimi naomba tuachane na hayo mama. Hivi vipi kuhusu huo mchezo?
Mchezo siku mbili hizi shogangu umeyumba. Maana kuna watu hela hawatoi siku, yani siku mwafaka ile kusema siku leo ndo ya kutoa hela. Mtu analeta kesho, mwingine analeta kesho kutwa. Sasa hapa amebaki mtu mmoja. Amesema jioni analeta hela. Maana ilibidi atoe jana. Jana nimemfuata, akasema hana hela. Akasema ataleta leo jioni. Sasa sijui ataleta kweli au vipi. Kama akileta nitakupa hilo jina lako la pili.
Yaani shogangu siamini, nina hali mbaya, sina hata mia. Yaani ikibidi tu uniibie hata jino. Ukiangalia na matatizo haya nilionayo kweli, bado sina hela. Yaani mimi hata hapa nishachanganyikiwa.
Pole, ndo maisha, usijali. Lakini mimi akileta huyo mtu hela jioni nitakupigia simu au nitakuletea.
Basi sawa.
Nuru, kwa nini hutaki kunielewa? Kila siku naongea na wewe jambo moja tu. Eh? Kila siku nazungumza na wewe jambo moja tu. Nikuelewe nini? Umekuwa kiburi au jeuri? Au unanifanyia makusudi?
Hivi Mpanya, we ni kitu gani ambacho uelewi? Si nimekwambia niko kwenye siku zangu. We ni kipi ambacho hujaelewa hapa? Au ndo kila siku ushazoea maneno tu? Eh?
Ah, si ndio kwamba unaongea kwa kujiamini. Eh? Kila siku naongea jambo moja tu mimi na wewe, lakini hutaki kunisikia Nuru. Hadi swala la haki yangu, swala la unyumba unanikatalia mimi. Eh? Kila siku nakubembeleza Nuru, lakini nimekuwa bure. Swala la mtoto umekaa na kata kata.
Bana, mimi nishachoka maneno yako. Nishachoka kejeli zako na dharau zako. Mimi nimeshakwambia siwezi nikazaa bila kunioa.